Utakaso ni damu ya Yesu.
Bwana
Bwana ana uwezo kunipa wokovu.
kweli kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame hicho kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa
nizame nizame kuoshwa humo
msifu Bwana
kwa hiyo nimepata utakaso. Neema ya ajabu kwa wanadamu na Bwana Yesu, oh Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Oh, kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
cha nizame kuoshwa hicho kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndo amen za watu wanaokaribia kuvuka mwaka waingie mwaka mwingine. Nadhani hapa chini hamjanitendea haki, kuna majeshi majeshi kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia huko juu, hapa chini Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa siku hii ya leo. Ukitaka uamini ya kwamba tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu, tugawane majukumu au twende njia tofauti tofauti. Mwingine aende Rabinisia, mwingine Muhimbili, mwingine Aga Khan, mwingine hapa hospitali yetu nzuri sana hapa Dar es Salaam iliyoko UDSM, alafu mwingine aende Moyo Safi, mwingine aende ayo mahospitali. Tugawane njia tuelekee huko, halafu tufanye study tu ya dakika 5 5, tutembelee ward, tutembelee watu wanasubiri kwenda sijui wapi, turudi hapa ndani ya huo muda mfupi tupeane taarifa. Hapo ndipo tutachangamka kusema Bwana asante. Lakini wengine tuwatume waende vituo vya polisi. Hivi mnajua tutakayo yakuta huko? Kuna watu wengine watakuwa wamekatwa vidole, wengine vichwa, wengine wako hapo wanaandikisha kesi zao, wanasema huyu mwanaume, huyu mwanamke, hawa watoto, huyu jirani, huyu dereva mwenzangu.
Yako mambo mengi. Wewe na mimi tuko mahali hapa, tunatakiwa tuonyeshe ile mioyo yetu ya kumwambia Mungu, kweli nimeona mkono wako umenitembeza, umenishika tangu Januari 1 mpaka leo Disemba 31, tunakaribia kumaliza, masaa machache tuvuke tuingie mwaka mwingine. Najua unaweza ukawa umepita kwenye nyakati fulani, lakini yatupasa tuwe na moyo wa shukurani, hata kama yako mengine ambayo uko nayo au yametokea. Unajua katika maisha tulionayo mambo hutokea. Halo, jirani yako ananisikiliza? Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nilikuwa mahali ninataka kusafiri, na tukiwa mahali pale tunangoja usafiri, baadaye tukaambiwa sasa mnaweza mkaelekea mahali pa kwenda kuchukua usafiri wenu. Sijui ilikuwa ni basi, treni, sijui namna gani, lakini ilikuwa usafiri. Sasa kilichotokea, nilikuwa na wahubiri ni researcher na observants, unajaribu tu kuchunguza mambo. Kwa hivyo tulikuwa watu wengi mahali pale, magari yanakuja yanashusha wengine, wanaachwa. Sasa nikawa naona magari mengine yakishusha, aliyeshushwa anasimama anamuaga aliyemshusha, anaondoka. Wengine aliyemleta anashuka, anamsaidia, anamleta mahali ambapo anatakiwa kuwa ili aingie kwenye treni au. Lakini niliona kitu kingine hiki. Kuna mtu alishushwa. Hebu sema alishushwa. Sijui kama ilishawahi kukutokea na kuombea siku moja ikutokee. Aliposhushwa akaja akajipanga, aliyemshusha akaondoka. Nikaona tena amerudi, yani ni kama hajaamini kwamba anaondoka peke yake. Alafu akafika akamsalimia tena yule mtu, akamkumbatia. Sasa mimi sielewi, lakini kilichotokea walisalimiana tena kwa mara nyingine na kuagana. Yule mtu akaondoka. Hatujakaa sawa, tumesogea kidogo, yule mtu anakuja kama anataka kulia. Hivi wewe baba akiwa anakusindikiza, hivi mmeo akiwa anakusindikiza, mkeo akiwa anakusindikiza. Na mimi kwa sababu Elizabeth yuko hapa, acha ni hivi, huwa unanisindikizaje kweli? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sielewi mwaka unaumaliza namna gani, lakini yule mtu aliondoka, baadaye akarudi tena. Kuna mtu atafanya hakuwa na cha kufanya. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha asubuhi tangu ilipoanza mchana na jioni hii, tunamshukuru Mungu. Na niwashukuru waimbaji, mmeimba vizuri, makofi kwa kwaya ya Umoja, makofi kwa wana Mabibo, makofi kwa Maria, makofi kwa wana Praise, makofi kwa katibu. Nilijua kwake yatakuwa mengi maana ametukaribisha ubwabwa. Bwana asifiwe. Sasa katibu, sijui itakuwaje. Kuna watu tutasubiri tu mmemaliza ibada ndio tunakuja. Mtatufikiria fikiriaje?
Hatutakuja ibadani, ila masaa tu mwanangu tunasikilizia tu mida mida iki tunatinga kinoma. Sasa yani sasa sijui mtatu makatibu mtavaa kijeshi, mnasema we rudi ukuweko ibadani, ila naomba utusaidie. Hatuta entertain upole wa namna hiyo. Tunatamani tule chakula na watu ambao walikuwa au watakuwa ibadani. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndugu yangu, mgeni wetu ambaye tumemkaribisha katika uimbaji usiku wa leo, Ambwene, yupo? Okay. Aya, mwenyekiti wa kamati ya ibada ananiambia anakuja, anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijaleta neno kwa ufupi, na baadaye nitakuwa na dakika zingine chache huko mwishoni. Wakati tunatoka nyumbani nimetahadharishwa na Elibutogwa. Sasa dadi, usifanye kama ile mwaka jana. Yaani wengine tumeshaanza kuhesabu, wewe unahubiri. Yaani anakumbuka, unajua mpaka nilikuja kuwafuatilizia kwenye imebaki sijui sekunde ngapi, yeye kumba anakumbuka. Mheshimiwa, nitakutii, nitafanya vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisaidie kumuuliza jirani yako, hivi kwa nini umekaa karibu na mimi? Dr. Chamriho, hasijakuona unauliza. Bwana asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwamba ni mwema. Wakorintho wa pili sura ya 9 ule mstari wa 10 mpaka wa 15, kuna maneno hapo tumesomewa. Mimi nitafafanua kwa kifupi, na ninajua ya kwamba kuna session hii itafika mwisho, alafu tutaingia kwenye session nyingine, na kwa hivyo nikukaribishe katika session zote. Amen. Ule mkesha tuliosema si mkesha wa kwenda saa 8, saa 9, ikifika tu saa 6 na dakika kadhaa hapo tutakapokuwa tumeupokea mwaka na kuambia mwaka wa 2024 ambao umekusumbua na assignment za kutosha, umekuwa confused na watu wa Confucius. Nimeisema vizuri? Confucius. You are confused. Sasa wanao confuse wenyewe, sasa wao wamebobea kwenye hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Sifa zime, you are confused. Amen. Bwana asifiwe. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu Riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipawa ambacho Paulo ana picha aliyo nayo kwa matendo makuu ya Mungu kwa Wakorintho aliyokuwa amewatendea au aliyokuwa anawatendea. Paulo anazungumza ule mstari wa 15, anasema Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake, yani Mungu mwenyewe, tusichoweza, hicho kipawa alichotushirikisha, alichokionyesha, tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Maana au concept ya Paulo anayoileta mahali hapa ni kwamba ukweli kuna mambo ndani yenu Mungu amewashirikisha, kuna vipawa ambavyo Mungu amewajalia, na kwa hivyo kwa vipawa hivyo ambavyo Mungu amewajalia, ambavyo hivyo vipawa vinatakiwa ainuliwe Mungu peke yake, asifiwe Mungu peke yake kwa matendo yake makuu anayoyafanya kupitia kwenu wa Korintho. Kwa sababu katika vipawa hivyo ambavyo Mungu amewajalia, najua Paulo anasema kuna nyakati mnapita katika majaribu. Yaani mtu ambaye amejaliwa kipawa, mtu ambaye ana neema fulani, watu hawa wa Korintho ambao walikuwa wamebarikiwa, wamejaliwa neema ya kipekee kuwa na vipawa mbalimbali, na tena Paulo anatumia neno mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Bwana asifiwe. Kipawa anachokizungumza Paulo ni kipawa ambacho kina picha pana, si kipawa ambacho kinaweza kikaonekana kipawa kimoja, lakini anapozungumza juu ya kipawa ni ile neema in totality ambayo Mungu alikuwa ameiachilia kwao, na katika kuiachilia anatamani Paulo au aone kwa hawa wa Korintho wakiweza kupitia hicho kipawa walichopewa waweze kukirimiana, waweze kuhudumiana, waweze kuinuana, na sio wao tu, lakini hasa the core thing ni ile injili ya Yesu Kristo ambayo walipewa, na kupitia hiyo injili ya Yesu Kristo waweze kuhudumiana, waweze kuinuana, maana kuna nyakati wanapita kwenye majaribu, na hayo majaribu wanatakiwa wavuke, washinde. Bwana asifiwe. Unajua, nakupa hongera sana, umekaa na mtu ambaye mwaka huu hakujaribiwa. Halo. Hebu mpe mkono jirani yako tena, mwambie kumbe nimekaa na mtu ambaye mwaka huu hujapita kwenye jaribu lolote.
Mkazie macho tena, mwambie mimi mwenzako nimejaribiwa, ila wewe hongera. Haleluya. Pamoja na neema ambayo Mungu ameiachilia kwa Wakorintho, lakini bado kuna picha ambayo Paulo anaionyesha kwa hawa watu ambao wamejaliwa, wamebarikiwa na neema ya kipekee, kipawa cha kipekee. Mungu amejifunua kwao, Mungu amewatumia, mataifa yamejua ya kwamba yuko Mungu. Tena hawa watu wameomba, wameona matendo makuu ya Mungu. Lakini Paulo anasema pamoja na hayo, pamoja na hicho kipawa ambacho Mungu amewajalia, lakini pamoja pia na majaribu ambayo yamewapata, Paulo anamalizia mstari wa 15 akisema hakuna lugha nzuri ya kueleweka, hakuna namna inavyoweza ikaelezeka hicho kipawa alichokiachilia Mungu wa mbinguni kwenu. Ni maisha au ni kitu ambacho Mungu anapowatazama, pamoja na kwamba mmepita kwenye wakati mgumu, mmepita kwenye changamoto, mmepita kwenye mapito ambayo hayaelezeki. Acha nikwambie, Paulo anawaambia ya kwamba ule mstari wa 15, Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake Mungu alichokidhihirisha kwenu wa Korintho. Kwa nini amekidhihirisha? Kuna nini kinachoendelea? Anasema hicho kipawa, hayo maisha aliyowajalia, hiyo neema aliyoiachilia, hakuna namna ambavyo mhubiri anaweza akahubiri au mwalimu akafundisha na ikaeleweka namna ambavyo Mungu yuko pamoja nanyi. Maana anasema Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. In another words, kuna mambo ambayo Mungu amekutendea. Tukipeana nafasi tuanze kumshukuru Mungu au tuelezee. Mchana wa leo pale nyumbani kwetu nikiwa napata chakula, kamwita firstborn anaitwa Elia, ambia sasa Elia na timu yako nenda muandike mambo ambayo Mungu ametutendea, halafu tutamshukuru Mungu. Elia akanitazama akasema, hivi inawezekana kuorodhesha yote ambayo Mungu ametutendea? Hivi inawezekana? Aliuliza namna hiyo. Lakini akasema acha tujaribu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. He was serious. Hata wewe tukupe tu nafasi ya tarehe 1 ya Januari utuambie ilikuwaje, tarehe 2, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa 5, mwezi wa 7. Kuna watu unashangaa namna ambavyo sifa, shukurani ambazo tunatakiwa tumpelekee Mungu wetu wa mbinguni, hakuna namna lugha toshelevu tunayoweza tukawa nayo kumwambia Mungu asante, isipokuwa hiyo asante tukiruhusu ikaenda katika roho na kumaanisha sote tutamshangilia Bwana na kusema asante kwa matendo yako makuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna namna ambavyo jirani yako anaweza tamani kusimulia, Anaweza tamani kumwambia Mungu asante, lakini kwa matendo makuu ambayo kipawa alichokiachilia kwetu, baraka alizotushirikisha kwetu, hata kama tumepita kwenye moto. Na unajua tabia ya shetani ni hivi. Can I shock you? Nikushangaze. Nikushangaze. Nikazie macho huko. Usidhani maombi tutakayoyafanya leo na kukanyaga adui shetani, mapepo na kanyaga, halafu msivuke 2024. Wewe pepo rudi huko huko. Na menyewe yanapambana, yatavuka yaingie huko. Shetani naye ataingia 2025. Aha. Shetani naye atavuka aingie 2025. Ataingia huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ashukuriwe Mungu ambaye anaijua 2025 aliyokusudia mimi na wewe kuniingiza. Ana mpango, hatatuacha, atasimama pamoja nasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama shetani atapambana na yeye aingie huko au tumkute huko huko ametangulia, haijalishi, lakini sisi tuhakikishe tunaingia huko tukiwa na kijito cha utakaso, tukiwa na Yesu, tunaingia na Yesu. Acha nikwambie, tukiingia 2025 tukiwa na Yesu, tutaenda na moto wa kulisoma neno, tutaenda na moto wa kuomba, tutaenda na moto wa kuja ibadani, tutaenda na moto wa kumtumikia Yesu bila kukatishwa tamaa. Hata kama majaribu yatakuja, yatuwakie, yatukamate, lakini tutasema Bwana, tumeingia na wewe 2025, sitakuacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani mimi James niingie 2025 nikiwa na huyu Yesu. Ninajua yatakuweko majaribu 2025, lakini nitapasua kwa sababu sitaenda peke yangu, sitaenda na dini yangu, sitaenda na kola yangu, nitaenda nikiwa nimemvaa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Una maneno ya kutosha kumwambia Mungu asante jioni ya leo? Una maneno ya kutosha? Una maneno ya kutosha? Kuna mfanyakazi mwenzetu hapa chuoni katika idara ya afya, akiwa ameingia kwenye matibabu, atibiwe tu vizuri, akaaga na kusema tutaonana baadaye, lakini akiwa anaingia kwenye matibabu hakurudi. Lakini kuna watu juzi wameshangilia miaka 90, wengine 75, wengine hata waliozaliwa nao wapo walioondoka. Mimi natamani kusema kuna kipawa ambacho Mungu ametushirikisha, tunacho, hatuna lugha ya kuelezea. Vipawa vinavyozungumziwa mahali hapa vingine ni vile vipawa katika utumishi na namna ambavyo Mungu amewajalia neema ya kipekee hawa wa Korintho. Lakini wewe na mimi kuna kipawa cha uhai, kuna kipawa cha baraka za namna ya kipekee katika maisha yetu. Jioni ya leo tunapokaribia kuvuka mwaka huu tulio nao ambao tunamalizia wa 2024, una kila sababu, hata kama maneno hayatatosha ya kumwambia Mungu asante. Acha nikwambie, usiogope. Hata kama kuna mtu amekutishia, amekwambia tutaonana 2025 utakaporudi kazini, utakaporudi nyumbani, utakaporudi sijui wapi, acha nikwambie, siri itakayokupa kiburi uiendee 2025, Vuka na Yesu. Vuka na Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako kule juu, na kila mmoja mwambie, ndugu yangu, siri moja nzuri zaidi ya zote maishani mwako, vuka mwaka huu uingie mwaka mwingine ukiwa na Yesu. Talk to somebody. Hallelujah. Hallelujah. Sijui nitawasaidiaje wale watu ambao wamesema tukutane kwenye mkesha. Mwanangu, tukishamaliza tu mkesha kitaeleweka. Sijui tuwasaidieje. Sijui tuwasaidieje. Maana wako watu wamekuja na maagano mahali hapa. Yaani huko huko kieleweke, hata hatutafika domu, hatutafika hostel, hatutafika. Maana kuna watu wanani mind kichizi, yani wananifuatilia, yani utadhani sijui wao ni mbwa waliotumwa ili kufuatilia maisha yangu, na mimi nimewaambia wa mind maisha yao, lakini kitaeleweka. Mimi sijui nikusaidieje, lakini natamani vijana wavuke mwaka huu wa 2024 waingie 25 wakiwa na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. I will admire the person who will cross the year of 2024 into 2025 akiwa na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Lakini wako watu wanasema maisha ni yale yale, tumezoea, miaka itakuja itaenda. Ni kweli, lakini kuna kipawa Mungu ametushirikisha. Mungu amekushirikisha. Usiku wa leo usimwendee Mungu hivi hivi. Yaani zama kule ndani useme kweli, imegharimu mkono wako. Kweli Mungu, nimeona mkono wako. Kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wameona mkono wa Mungu mwaka huu? Ilibakia max moja udisco. One mark. Lakini mwanangu, sijui machale gani, sijui mzuka gani ulimzukia teacher. Yaani akanitazama tu namna hii akasema, basi bwana mwanangu nime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo hata chai ulikuwa huwezi kunywa. Chakula ndo hakiliki kabisa. Ukipokea message za wale watu wanakuambia mbona sijakuona, yaani hata kujibu huwezi ukajibu. Wako watu inawezekana katika biashara, katika ndoa, katika ajira walizo nazo wamepita kwenye moto. Hayo yote ni sawa. Biblia inasema, Paulo anajua, anawaambia pamoja katika hayo yote mkijaribiwa, mkijaribiwa, mkijaribiwa. Majaribu yapo, lakini siri ya majaribu ni kwamba jaribu linapokuja kuna mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Usikate tamaa. Tunapokwenda kuingia mwaka 2025, natamani usiende na ile mafundisho ya uongo ambayo tumebebeshwa. Kuna mahali watu wanasema yani unamkanyaga shetani na anakwisha huko. Acha nikwambie, babu yangu, baba yangu, mimi mwenyewe tunaendelea kuimba mkanyage Jamaa bado lipo. Shetani bado yupo na ataendelea kuwepo. Soma Biblia, mwisho wa shetani ni nini? Ataendelea kuwa na majeshi yake, anayatuma kila mahali. Majeshi hayo yanakamata wanaume, yanakamata wanawake, yanakamata wanafunzi, yanakamata wafanyabiashara, yanakamata watoto, yanakamata viongozi. Hayo maagent na hayo maroho yatakuwepo, lakini Bwana asifiwe. Isaya 54 inasema kila silaha itakayoinuka juu ya watakatifu wa Bwana haitafanya nini? Haitafanikiwa. Swala ni wewe uvuke na Yesu, usivuke na CCT, usivuke na Upentekosti, usivuke na Ukatoliki, usivuke na dini yako, usivuke na cheo chako. Sema Bwana, natamani nivuke na wewe ili ng'ambo ile nitembee na wewe, nikuone wewe, unishangaze kwa matendo yako makuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nisaidie kuuliza jirani yako tena, atabehave vipi 2025? How are you going to behave in the year of 2025? Bwana asifiwe. Wewe uliye karibu na Suba Yeba Yero, na wewe useme hiyo hiyo kwa Kimasai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo anamaliza kwa kusema hicho mlichopewa ni kikubwa mno, kimezidi maelezo. Hakuna lugha ambayo inaweza ikatosheleza kueleza wema wa Mungu, kipawa cha Mungu alichotushirikisha. Hata kama kuna magumu, lakini wema wa Bwana, kipawa, neema aliyoiachilia ina namna ambavyo haiwezi kaelezeka. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitaka ukomae kwenye kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante, fanya kila ambacho nilikwambia tu. Twende tu kule kwa kufikiria, tuone watu wanavyopata shida. Nenda kwenye mafaili kule maofisini, kuna watu wengine wanateseka na mafaili yao miaka na miaka, hawajapata suluhu ya matatizo yao, lakini Mungu wa neema ameendelea kupambana na kukupigania. Mungu ni mwaminifu. Mungu anatenda, anajibu, anaweza, na yeye ameahidi kuvuka na wewe 2025 kama utakuwa tayari kumwambia Bwana Yesu, sitaki kuvuka na arrogance yangu, sitaki kuvuka na majivuno yangu, sitaki kuvuka na mazoea yangu ya dini, sitaki kuvuka na mazoea zoea fulani, nataka nivuke na wewe. Bwana asifiwe. Nani yuko tayari? Anasema pamoja na nilivyobarikiwa na mamilioni ya pesa. Bwana asifiwe. Nilikuwa sijamaliza, nilikuwa nauliza watu wenye mamilioni na nimeona watu wote mmepiga makofi. Hebu mpongeze jirani yako, mwambie ubarikiwe kwa kuwa na mamilioni. Haleluya. Haleluya. Sasa mwambie jirani, kwa sababu una mamilioni. Mwambie jirani, kwa sababu una mamilioni, kuna mzigo wangu pale bandarini umekwama, nahitaji milioni 19 nikautoe. Nimeshatoa milioni 200. Haleluya. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Nenda 2025 na muda si mrefu tutaona thimu ya mwakani. Natamani uione na tuikumbatie wote. Nenda 2025 ukiwa na Yesu, na Yesu atakushangaza. Amen, amen. Bwana asifiwe. Simama mahali ulipo. Bwana Mungu, nashangaa. Imba kwa kumaanisha. Oh, nyota ya roho yangu ilivyo, roho yangu ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Yes. Yeah. Sikiliza, sikiliza. Moja ya maeneo ambayo Mungu ameyabariki ni chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ukienda pale chuo kikuu cha ardhi, ukienda pale maji, ukienda pale takwimu, ukienda ukazunguka kwenye vijimlima vya hapa, misitu, ndege wanavyoimba na kushangilia, mazingira. Sijui kama wewe huu unatembea tembea tu hata huoni uwepo wa Mungu kwa yale aliyotenda. Sielewi unapokwenda bichi hivi unaenda kujitumbukiza tu huko na kusema haya maji sijui yalitoka wapi. Hebu imba ubeti wa pili kwa kumaanisha ubeti wa pili ukupeleke katika viwango vingine vya imani. Ikitebe
Oh, nikitembea
kitebe
kote ndege uimba milima upendeza, upendeza, upepo
Hebu mwambie Mungu maneno.
Asante. Mwambie tu Mungu mahali ulipo asante. Mwambie Mungu asante. Hapo nyumbani unapofuatilia ibada hii, mwambie Bwana asante. Ukiwa hapo hospitali, ukiwa ofisini, ukiwa hapo nyumbani, mwambie tu Mungu asante. Oh, asante Bwana. Imegharimu mkono wako, umetujalia neema, vipawa. Oh, oh, yes Lord. Oh, yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Mwambie tu asante Bwana, umenipigania. Umenipigania. Oh yes. Yes, asante Bwana, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. El Shaddai, Jehovah Rapha, Jehovah Shammah, it has costed you for me to be here. Mungu tunakuinua, tunasema asante. Kwani nani kama wewe uliyetupigania, umetushindia, umetushindia. Yes, pokea sifa, pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Bwana. Oh yes Lord, oh yes Lord, pokea sifa e Bwana. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa. Upokea Baba, pokea sifa. Bwana, pokea sifa.
Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Baba, Bwana pokea sifa. Jina lako litukuzwe Yesu. Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa. Pokea sifa Yesu. Pokea sifa. Wewe Baba. Bwana pokea sifa. Oh, jina lako litukuzwe Yesu. Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa. Pokea sifa Yesu. Pokea sifa. Peke yako unastahili Yesu. Bwana pokea sifa. Jina lako litukuzwe Yesu. Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sikia, nimesikia watu wanaojaribishia kumshangilia Bwana. Nimesikia watu wanaojaribishia. Shangilie Bwana! Woo! Shangilie Bwana! Amen. Oh yes.
Mnong'oneze jirani yako, mwambie jirani, mimi niko tayari kuvuka mwaka sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna ujumbe mahali nimeona wale wanaodaiwa walipe madeni ya 2024. Sasa sijui wewe una madeni gani, mimi sitakwambia hayo, lakini moja ya deni kubwa ni kuhakikisha kile anachokudai Yesu, maisha ya utakatifu. Hicho ndicho deni kubwa analotamani Yesu ulilipe, na kulilipa kwenyewe ni kumwambia Yesu, karibu moyoni mwangu, sitaki kuwa mtu wa dini, sijaokoka, natamani ni uvuke mwaka nikiwa na wewe Yesu. Kama yupo mtu anasema, Yesu, natamani kutoa maisha yangu kwako, nyosha mkono wako mahali ulipo. Kama upo unasema, Yesu, sitaki kuingia 2025 nikiwa na maisha ya dhambi, nyosha mkono, nasema maneno haya: E Bwana Yesu, moyo wangu naujua, naja kwako, natubu kwa dhambi, kwa maovu niliyotenda mwaka huu, siku ya leo, katika maisha yangu. Ukweli ni kwamba umechukizwa mara nyingi na matendo yangu na maisha yangu. Jioni ya leo, moyo wangu ninauweka wazi. Yesu, ingia karibu, ninakukaribisha. Na mkataa shetani na kazi zake maishani mwangu. Tangu sasa, shetani sio rafiki yangu. Shetani hutanitumikisha katika maisha yangu. E Yesu, tangu sasa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu, ninavuka mwaka na baraka zako, na wewe mwenyewe ukiwa ndani yangu. Shetani na maajenti wake hawana nafasi katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu, amen. Shangilie Yesu tena. Ah, ah, ah. Oh. Sikia, nataka nikuruhusu uketi, lakini kabla ya kuketi, kama kuna mtu mmoja moyoni mwake amemaanisha sala hii ya kumkaribisha Yesu, mbinguni hakukaliki. Malaika wanaulizana, ni wapi? Nani huyo? Nini kimetokea? Maana shetani aliyekuwa amekamata mwili na moyo wako amekimbia. Sasa hebu sikia, hebu sikia. Tutakwenda kumshangilia Mungu kwa kishindo, na unapomshangilia Mungu usimshangilie Mungu kwa kuzubaa, usimshangilie Mungu kama vile yani wewe hapana, unaeleweka, hata mbingu zinakukubali. Tutakwenda kumshangilia Mungu walioko juu, walioko chini, bila kutegea miruzi, makofi, vigeregere na kucheza cheza. Woo! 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 Woo!
One more time, one more time. Woo! Amen. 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 Hallelujah. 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 Hebu sikia, hebu sikia. Acha wazee wasikie kuna vijana. Vijana, piga ndelemo na vifijo. Amen. Amen. Sasa unapokaa, mwambie jirani yako, usio unanishangaa nikiwa kanisani. Keti mahali ulipo. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Najua wote hapa ni maprofesa na madokta, wote hapa. Sasa amen. Mama Meena, uwe unanisaidia upande huo kutuliza. Mama Meena, uwe unanisaidia kutuliza upande huo. Hebu mwambie jirani yako, mimi PhD yangu na masters yangu nimepeana kwa Yesu. Po mkaribisha kiongozi wetu wa ibada. Wapi makofi ya Ambwene na timu yake?